Ile ndege ikiwa ina take off, inapanda juu, yusannu lilmuslim kabbir. Kile ikiwa inapaa juu, wewe sema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, inapanda juu ile ndege. Unakumbuka ya kwamba kile unapokwenda juu, basi aliye juu zaidi ni nani? Allah tabaraka wa taala. Wa idha habat, na unapoteremka chini, ukishatangaziwa sasa hii ndege yashuka, prepare for landing. Ile prepare for landing, ndege ilikianza kuelekea chini namna hii, wewe unasema subhanallah, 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 mpaka ndege iguse chini ya ardhi. Wala sio ukiwa juu peke yake, hata ukiwa unatembea. Ukiwa unatembea kuna pahala, au wapeleka gari, kuna pahala kuna mlima, utaona mlima uko juu yako mbele. Gari likiwa lapanda juu, kabbir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu mpaka ufike juu. Gari ikiwa linateremka chini, tusabbih subhanallah, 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 mpaka ufike katika barabara ikiwa inaelekea straight. Hadhihi sunna thabita ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yanbaghi lana an nuhyiha. Inatupasa sisi waislamu ya ikhwan tuhuishe sunna hizi za bwana mtume alayhi salatu wasalam.
نور على نور.